Huu ndio msafara wa vijana ambao wamejipata wenye umri chini ya miaka 30, na huu ni mchache kwa sababu kuna wengine walitangulia au kupewa maelekezo, lakini ukiachana na waliotangulia kuna wale ambao ni wazawa wa Kyela wapo pale wanatusubiri njia panda. Kwa hiyo nitaka nikupe tu fact kuhusiana na mtu yeyote utakayemuona kwenye huu msafara au utakayemuona eneo la tukio. Kwanza, anakuwa hadaiwi vikoba. Cha pili, anakuwa haumwi UTI. Cha tatu, anakuwa hana msongo wa mawazo. Yaani mtu yeyote ambaye anasumbuliwa na stress hawezi kuwa kwenye huu msafara. Mtu ambaye ana shida, ana changamoto za maisha, huwezi ukamkuta kwenye huu msafara kwa sababu atatuharibia. Sisi leo tunafurahia kuwa vijana wadogo wenye miaka 30 ambao tumejipata, tuna magari alhamdulillah, tunafanya service za magari, tunaweka mafuta, lakini pia Mungu katubariki, katuonyesha kwa nini tusiwa motivate vijana wengine ambao hawana magari? Kesho na kesho kutwa nao wakapata magari. Nikasema no, mimi nimezaliwa Kyela, nimezaliwa Mbeya nyumbani. Vijana wote wa Mbeya wenye umri chini ya miaka 30 ambao tuna magari tukutane sehemu moja, na hii ndio maana halisi ya vijana wadogo wenye fedha nyingi, kwamba popote ambapo unamkuta kijana amejipata lazima ukute bebe pembeni, lazima ukute mtoto mkali. Sasa ukiwa kijana umejipata alafu una mtoto mkali, unaweza kuwa na mashaka na wewe, unaweza ukawa kama kuna nati zimekata hivi, kama kuna fuse haziko sawa. Kwa hiyo vijana wa Kenya, kijana wa Kenya ambaye unadhani una njoo kwanza. Kijana yote wa Kenya ambaye unadhani unaweza ukawa una fedha kama mimi, jitokeze nikuone. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Nina uwezo wa kukulea wewe, familia yako na ndugu zako wote. Si tunaelewana? Lakini pia nina uwezo wewe ukawa unanichukia alafu unakuta demu wako ananiweka status. Utaniambia nini? Hebu njoo. Umeona huu msafara huu? Yaani unanimind hapo unakuta demu wako ndo ananiaminia kinoma noma. Utafanya nini sasa? Sisi ndo viongozi wa chama na serikali. Si kama una njoo. Umeona bebe hizi? Watoto sio wanyonge. Umeona huu msafara? Lakini sheria ni ile ile, tunakupa nyama bure. Tunakupa nyama bure, tunakupa bia bure, ila ukilewa tunakupima ukimwi. Si umeelewa? Oya wanangu, mkilewa tumeelewana, tunapima nini? Tukilewa ukiamka unakutana na majibu pembeni. Sasa usianze kutuuliza ni nani kakupima. Stop engine. Msafara huo na to tunaondoka hivyo. Na ndo hamna cha kutuambia, una hela kaa nyumbani. Huu msafara sio kwa ajili ya watu ambao wana magari afu hawana mafuta. Huu ni vijana ambao wamejipata. Ukimwona kijana yoyote kwenye huu msafara, jua ana maisha. Takataka haziwezi kukaa na. Konde Boy, unataka useme jambo?
La kusema jambo. Karibuni, huyu ndo tajiri mkubwa, Chief God Love.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi kutokea Mbeya. Na nyie vijana wa Dar, jiandaeni sana.
Tumekulia kwenye makokoa.
Jiandaeni sana kakangu aende kutafuta arudi.
Sio wadaa tu na Wakenya.
Na Wakenya tena nyinyi ndio mnatusumbua sana.
Waambie sisi blaza tumempa baraka na anatumotivate.
Na anakuja huko Kamsuni, anakuja
Watoto wadogo hao.
Alafu hii ni ndogo, tutaandaa event tena Dodoma.
kutafuta hela kwenu huko Kenya.
Oya, waambie watoto wadogo Konde Boy. Vimba. Vimba Konde Boy. Waambie sisi tumeng'arisha msafara na maua.